Retour à la Bible,
Rudi ku Biblia,
c'est ce qui réjouit le Sauveur.
ndiyo nampendeza Mwokozi.
Jésus maintenant appelle les siens.
Yesu anaita walio wake sasa,
Suivez sa voix aujourd'hui encore.
fata sauti yake leo tena.
Souvent, nos pères, lorsqu'ils habitaient la Babylone, l'ont souhaité.
Mara nyingi mababa zetu walipokuwa wakikaa Babiloni walikuwa wakihitaji,
Maintenant, nous avons atteint Sion, là où trône l'unité.
lakini sasa tumefika Sayuni, mahali umoja unakaa.
Retour à la Bible,
Rudi kwenye Biblia,
à la lumière de la parole.
kwenye nuru katika neno.
Que ce soit notre devise pour toujours,
Iwe maneno yetu ya siku zote,
sainte à jamais pour le Seigneur.
mtakatifu siku zote kwa ajili ya Bwana.
Retour à la Bible,
Rudi ku Biblia,
là où toute séparation cesse.
mahali magawanyiko yote yanakwisha.
Fuyant de Babylone vers Sion,
Kimbia kutoka Babiloni kwenda Sioni.
oh, quelle source bénie!
Oh, ni chemuchemu gani iliyobarikiwa!
Oh, comme nous avons longtemps cherché,
Oh, kama vile tulikuwa kingoja kila wakati
aspirant à la lumière.
tukitarajia nuru.
Maintenant, ce soir, nous l'avons trouvée comme la parole promet.
Sasa jioni tuliweza kuipata kama vile neno linaliahidi.
Retour à la Bible,
Rudi ku Biblia,
à la lumière de la parole.
kwenye nuru katika neno.
Que ce soit pour toujours notre devise,
Iwe maneno yetu ya siku zote,
sainte à jamais pour le
takatifu siku zote kwa ajili ya Bwana.
Retour à la Bible,
Rudi ku Biblia,
suivant l'appel du Seigneur,
fuata mwito wa Bwana
vers les paroles du Sauveur
kwenye maneno ya Mwokozi
que nous aimons tant suivre.
ambaye tunayempenda kumfata.
Ne plus jamais s'éloigner de celui qui nous a libérés glorieusement.
Tusitengane tena hata siku moja na yule aliyetukomboa kwa utukufu.
Être céleste sur la terre, oh, quel bonheur.
Kuwa wa mbingu hapa duniani, oh, ni wema gani!
Retour à la Bible,
Rudi kwenye Biblia,
à la lumière de la parole.
kwenye nuru katika neno.
Que ce soit pour toujours notre devise,
Iwe maneno yetu ya siku zote,
sainte à jamais.
mtakatifu siku zote kwa ajili ya Bwana.
Louez à haute voix la gloire de Jésus.
Msifu kwa sauti kubwa utukufu wa Bwana.
Le monde angélique le loue. Le monde angélique le loue. Apportez la couronne,
Mchukue taji,
le vêtement de pourpre,
mavazi nyekundu, na muvike taji, muvike taji, muvike taji.
et couronnez-le, couronnez-le, couronnez-le. Amen.
Amina.
Comme souverain du monde entier.
Kama mtawala wa ulimwengu mzima,
Couronnez-le, témoin,
muvike taji ninyi washuhuda,
à qui l'agneau s'est donné pour être sacrifié,
ambaye mwana kondoo alijitolea kwa ajili yenu ili aweze kuchinjwa, ili aweze kuchinjwa.
s'est donné pour être sacrifié. Chantez le roi de la tribu de Juda
Muimbe mfalme wa kabila la Yuda na muvike taji, muvike taji, muvike taji
et couronnez-le, couronnez-le, couronnez-le comme souverain.
kama mtawala.
Amen.
Amina.
Comme souverain de toute la terre.
Kama mkubwa wa ulimwengu yote mzima.
Groupe racheté d'Israël,
Kundi lilokombolewa la Israeli,
vous qui êtes fidèles au roi, vous qui êtes fidèles au roi,
ninyi mlio waaminifu kwa mfalme, ninyi mlio waaminifu kwa mfalme,
chantez Emmanuel
muimbe Emanueli
et couronnez-le, couronnez-le,
na muvike taji, muvike taji,
couronnez-le,
muvike taji,
couronnez-le comme souverain de toute la terre.
mumuvike taji kama mkuu wa ulimwengu nzima.
Vous pécheurs d'entre tous les peuples, le héros de la victoire vous appelle.
Ninyi wenye dhambi katikati ya mataifa yote, mshindi wa ushindi anawaita,
Le héros de la victoire vous appelle.
mshindi wa ushindi anawaita.
Louez-le
Msifu
pour sa souffrance à la croix.
kwa ajili ya mateso yake msalabani, na muvike taji, muvike taji, muvike taji, na muvike taji, mumuvike taji kama vile mkuu
Couronnez-le, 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 couronnez-le comme souverain de toute la terre.
wa ulimwengu mzima.
Un jour, nous chanterons le cantique de l'époux dans la tente céleste, dans la tente céleste.
Siku moja tutaimba nyimbo ya bwana harusi katika hema ya mbingu, katika hema ya mbingu.
Amen.
Amina.
Alors, dans toutes les sphères,
Sasa katika mapembe zote
on entendra:
utasikia
couronnez-le, couronnez-le, couronnez-le,
muvike taji, muvike taji, muvike taji,
couronnez-le comme souverain de toute la terre.
muvike taji kama vile mtawala wa dunia yote nzima.
Amen.
Amina.
Chers frères,
Wapendwa ndugu na dada,
je vous salue
na wasalimu nyote kwa furaha kubwa
très chaleureusement dans le monde entier, dans le précieux nom de
katika ulimwengu mzima ndani ya jina la damani la Bwana wetu Yesu Kristo.
Nous sommes très reconnaissants au Seigneur
Tunashukuru sana kwa Bwana
de ce que nous pouvons sans cesse nous rassembler sous la précieuse parole.
kwa maana tunaweza bila kuchoka kusanyika chini ya kusikiliza neno la damani la Bwana wetu Yesu Kristo.
Que nous puissions ouvrir nos cœurs,
Tuweze kufungua mioyo yetu, tusifungue masikio yetu,
ouvrir nos oreilles, afin que sa parole,
ili neno lake
que nous allons entendre ce matin par l'intermédiaire de Frère Franck, puisse prendre place, prendre racine dans nos cœurs, porter.
ambalo tutaweza kusikia asubuhi ya leo kupitia ndugu Frank liweze kukamata nafasi, liweze kuweka mizizi ndani ya mioyo yetu na kuweza kuchukua matunda.
Seigneur fidèle, nous te remercions, louons et glorifions ton merveilleux nom, Jésus.
Bwana mwaminifu, tunakushukuru na tunatukuza jina lako la ajabu la Yesu.
Nous te remercions, Seigneur Jésus-Christ,
Tunakushukuru Bwana Yesu Kristo
de ce que nous,
kwa maana sisi
chaque fois nouvellement, pouvons être fortifiés par ta merveilleuse parole.
kila wakati kwa upya tena tunaweza kuwekwa nguvu kupitia neno lako la damani la ajabu.
J'aimerais lire une parole tirée de 1 Pierre chapitre
Nitaka kusoma neno la Petro wa kwanza sura 2.
1 Pierre chapitre 2, verset 1.
Petro wa kwanza sura 2 mstari wa kwanza.
Rejetez donc toute méchanceté,
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na udanganyifu
fausseté, l'hypocrisie, l'envie et calomnie.
wa kutamani na masingizio yote.
Et comme des enfants nouveau-nés,
Kama watoto wachanga wanaozaliwa sasa, mtamani maziwa ya roho yasiwe na udanganyifu, mupate kukua nayo hata wokovu.
désirez le lait spirituel et pur, afin que par lui, vous croissiez pour le salut. Si vraiment vous avez goûté que le Seigneur est bon,
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye neema,
si vous vous approchez de lui, la pierre vivante,
na mukikuja kwake jiwe lenye hai lililokataliwa na watu,
lui, bien que rejeté par les hommes comme étant inutile, mais considéré par Dieu comme un joyau choisi.
lakini chaguliwa kwa Mungu lenye heshima.
Verset 5.
Mstari wa 5.
Alors vous serez
Ninyi vile vile
édifiés comme des pierres vivantes pour former une maison spirituelle, un sacerdoce saint, afin d'offrir des sacrifices
kama mawe yaliyo hai mumejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, kutoa dhabihu za roho za kupendeza Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Verset 6.
Mstari wa 6.
Il est dit dans l'Écriture,
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, nimeweka katika Sayuni jiwe kubwa la pembeni,
une pierre angulaire précieuse,
chaguliwa lenye heshima,
et celui qui met sa confiance
naye ambaye anamwamini hataona haya.
ne sera jamais. Verset 7.
Mstari wa 7.
C'est donc à vous possédez la qu'est donné le bien précieux en partage.
Basi damani hii ni kwenu mnaoamini,
Mais pour les incrédules, la pierre qu'on
lakini kwao wasioamini, jiwe wajengaji waliokataa limekuwa jiwe kubwa la pembeni.
est devenue angulaire. Verset 8.
Mstari wa 8.
Et ainsi une pierre d'achoppement et un rocher.
Na jiwe la kukwalisha na mwamba wa kuangusha.
Ils se heurtent leur désobéissance contre la parole.
Maana wanakwaa kwa neno lile wakiwa waasi,
Ce à quoi ils
na waliwekwa kusudi wapate maneno haya.
Verset 9.
Mstari wa 9.
Vous, au contraire, êtes la race,
Lakini ninyi ni taifa chaguliwa, ukohani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio mali ya Mungu mwenyewe,
le sacerdoce, la nation, le peuple, élu pour lui, et vous devez proclamer
mpate kutangaza uzuri wake ambaye aliwaita ninyi toka giza mwingie katika nuru yake ya ajabu.
celui vous a Verset 10.
Mstari wa 10.
Vous qui auparavant n'étiez
Ninyi msiokuwa taifa zamani, lakini sasa ni taifa la Mungu,
mais auparavant sans
mliokuwa hamukupata rehema, lakini sasa mumepata rehema.
Il reprend le verset 10.
Anarudia tena mstari wa 10.
Vous qui auparavant n'étiez
Ninyi msiokuwa taifa zamani, lakini sasa ni taifa la Mungu.
mais maintenant êtes le peuple de Fidèle Seigneur,
Bwana mwaminifu, tunakushukuru kwa ajili ya ahadi hili ya kwamba tunaweza kuwa taifa la Mungu.
le peuple. Celui qui met sa
Yule anayeweka matumaini yake ndani mwake hataweza kupata haya.
sera jamais. C'est une parole
Ili ni neno la ajabu
précieuse que
na la damani ambalo tumesoma.
nous voulons prier.
Tunataka kuomba.
Fidèle Seigneur,
Bwana mwaminifu,
nous te remercions pour ces paroles
tunakushukuru kwa ajili ya maneno haya
que tu nous as adressées.
ambalo umetuambia.
Nous te remercions
Tunakushukuru
pour ta parole
kwa ajili ya neno lako la kweli
qui nous parle
linalotuzungumzia kila siku kwa upya.
Ouvre nos cœurs, nos oreilles,
Fungua mioyo yetu, masikio yetu,
afin que nous puissions
ili tuweze
ce matin
asubuhi ya leo kupokea neno lako la kweli,
qu'elle puisse porter du fruit.
ili liweze kuchukua matunda ndani ya mioyo yetu.
Fidèle Seigneur, toi,
Bwana mwaminifu, kwako heshima, utukufu na shukurani
la gloire, le remerciement pour tout ton amour.
kwa ajili ya upendo wako wote na kwa ajili ya wema wako wote.
Nous savons, Seigneur Jésus, nous n'avons pas mérité,
Bwana, tunajua hatukuwa na stahili hiyo, lakini neema, neema tu peke yake,
mais c'est la grâce, rien que la grâce, que nous puissions être ta
ya kwamba tunaweza kuwa mali yako. Amina.
Car tu as tout accompli sur le bois du Calvaire.
Kwa maana ulitimiza yote kwenye mti wa Kalvari Golgota.
Tu as porté les maladies, tu as tout vaincu.
Ulichukua magonjwa, ulishinda yote,
Et le rideau a été déchiré.
na pazia ilipasuka.
De sorte que nous avons accès
Kwa hatua nasi tuna uwezo wa kufikia kwenye mahali patakatifu.
au sanctuaire.
Bwana Yesu, tunakushukuru na tunatukuza na tunashangilia jina lako la ajabu la Yesu.
Nous te remercions et louons et glorifions Amen.
Amina, amina.
Chers frères et sœurs,
Wapendwa ndugu na dada katika Bwana,
moi aussi, je voudrais
nami pia nataka kuwasalimu nyote kwa furaha kubwa kutoka Zurich, sana sana wandugu wote wanaotumika.
chaleureusement en particulier tous les frères qui servent. Nous avons des salutations à transmettre du monde entier.
Tuna masalamu za kuweza kuleta za kutoka ulimwengu mzima,
Et
Na tunasalimu wote ndani ya makabila zote na malugha zote katika jina la Bwana. Tunashukuru kwa ajili ya makusanyiko haya kwamba ambayo tunaweza kuwa nayo. Tunashukuru ya kwamba matafsiri zinafanyika ndani ya malugha zingine na kwamba wote waweze kusikia. Ile ilikuwa imeongozwa na Mungu tu ili ujumbe ya mwisho iweze fika mapembe zote za dunia. Na sijua kama ile nafasi yake hapa leo, lakini juma zilizopita, wiki zilizopita, ndugu mmoja aliweza kuniita akaniambia, ndugu Frank,
Frère Frank, es-tu conscient de la
ndugu Frank, uko na uhakika na usimamizi ambayo uko nayo mbele ya Mungu?
Personne n'a une si grande
Kwa maana hakuna mtu aliyekuwa na usimamizi kubwa kama vile iliyo nayo.
Et si nous regardons,
Na kama tunaangalia katika maandiko matakatifu, kulikuwa watu wa Mungu
il y avait des hommes de Dieu qui devaient
ambao wangelipashwa kutimiza kazi za kipekee.
Nous pensons ici
Tunawaza hapa kuhusu Musa
et aussi à certains
na pia manabii wengine na kisha kwa wamitume sana sana Petro na Paulo.
et puis en particulier Paul. Mais nous vivons véritablement
Lakini sasa tunaishi kwa wakati huu
dans la dernière
ndani ya sehemu ya mwisho ya habari ya dunia mbele ya kurudi kwa Yesu Kristo.
avant le retour Et maintenant,
Na sasa inahusu yote.
il s'agit Maintenant, il s'agit de la décision.
Sasa inahusu maamuzi, kwa maana maamuzi ambayo tunayokamata sasa nasimama hata milele na milele na haiwezi tena kubadilika.
Si nous quittons ce monde, dès l'instant que nous quittons ce
Kama tunatoka katika ulimwengu huu, wakati wote tunapotoka katika ulimwengu huu, tunapashwa kukubali
accepter ce pourquoi nous nous sommes décidés.
yale ambayo tuliamuria.
Et frères et sœurs, nous constatons chaque jour
Na ndugu na dada, tunatambua kwamba kila siku yote imebadilika.
a changé. Toutes les détresses,
Hizi mateso yote, maporomoko yote ya dunia, mabadiliko za anga,
changement climatique, le changement des hommes,
kubadilika kwa watu, yote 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 inapitikana kama vile haijawahi kufanyika hapo mbele,
se passe jamais jusqu'à
mpaka
ce qui s'est passé il y a 8 jours, une dame de l'état civil
yale iliyopitikana siku 8 zilizopita, kwamba mwanamke ya mji wa Amerika aliweza kutamka kwamba alioa wanaume wawili katikati ya barabara.
a déclaré marié deux hommes. Si nous retournons à la il est pourtant écrit
Kama tunarudi katika Biblia, ijapokuwa inaandikwa kwamba Mungu alimuumba Hawa na kwamba alimleta kwa Adamu
et qu'il l'a amené vers Adam et qu'il a dit, soyez féconds, multipliez
na kwamba akasema eti muzidike, muzidike
et remplissez la terre.
na mujae dunia, kulingana na Mwanzo.
Genèse. Et jusque dans le Nouveau Testament,
Na pia hata katika Agano Jipya
que chaque homme
kwamba kila mwanamume awe na mke wake na kwamba kila mwanamke awe na mume wake, kulingana na Wakorintho wa kwanza sura 7 mstari wa 2.
chaque femme selon 1 Mais tout cela fait partie
Lakini ile yote inakuwa katika mwendeleo ya wakati wa mwisho, nasi hatuwezi hata kubadilisha hata kitu kimoja.
Nous ne pouvons rien Je n'ai qu'un souhait à
Mimi nahitaji tu moja ya kuweza kuonyesha
c'est que tous ceux, et c'est ainsi qu'il est écrit,
ya kwamba wote, na ndiyo maana inaandikwa kwamba wale wote Ambao waliokuwa wametayarishiwa uzima wa milele wote waligeuka kuwa waamini kulingana na Matendo ya Mitume 13:28.
qui
Na hitaji yangu kwamba wale wote ambao waliotayarishwa ili waweze kupata sehemu katika unyakuo wakati wa kurudi kwa Yesu Kristo, kwamba ile iweze kwamba waweze kuamini ujumbe wa kiungu, ujumbe halisi pamoja na mafundisho yote ambayo iliyokuwa imeagizwa kwa kanisa la Agano Jipya, kwamba waweze kuamini hiyo kwa moyo wote, na kwamba ndani ya utiifu waweze kutenda kulingana na hiyo, waweze kuiweka katika matendo. Yule anayeamini anatii pia. Imani na utiifu vinatembea pamoja, vinafungwa pamoja. Tutaweza kuzungumza kuhusu maneno fulani. Ndugu Keller amesoma neno la nguvu la kuanzisha inayoonekana kama vile onyo inayosema waziwazi kwa sisi sote ambao tunayohitaji ili tuweze kuonekana bila mkunjo na bila makosa mbele ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tutaweza tena kuweza kuirudilia tena kwa machache. Ombi langu ni kwamba Bwana aite wa mwisho kutoka na aweze kutupatia kitendo cha nguvu cha Roho kwa hatua ambayo tunaweza sasa kuishi kumalizika, na kwamba Bwana naye aweze kurudi ili aweze kutuchukua nyumbani. Na kusihi. Tunasoma Petro wa kwanza sura 2 mstari wa kwanza. Petro wa kwanza sura 2 mstari wa kwanza.
Rejetez donc toute méchanceté,
Wekeni mbali uovu wote na hila yote na udanganyifu wa kutamani na masingizio yote.
Remercié soit le Seigneur.
Bwana aweze kushukuriwa.
Adressé aux croyants,
Inaambiwa kwa waamini,
c'est difficile à croire, difficile à croire que ces cinq mauvaises caractéristiques
ni vigumu kuamini, ni vigumu kuamini kwamba ni vigumu kuamini kwamba hii tabia tano zinaosemeka hapa, zinaokuwa mtu, inayoonyesha mtu wa zamani, kwamba hii
font partie du vieil homme étaient
tabia tano zilikuwa zikiambiwa kwa waamini wa kweli ambao walikuwa wamezaliwa upya.
Frères et sœurs, nous devons véritablement
Ndugu na dada, tunapashwa sasa vizuri vizuri kujivua mtu wa zamani,
et nous devons
na tunapashwa kugeuka kuwa watu wapya kama vile inaandikwa.
comme il est Et particulièrement Paul écrit de
Na sana sana Paulo aliweza kuandika hapo,
dépouillez-vous du vieil homme
mjivue mtu wa zamani na mvae mtu mpya
et qui est créé à l'image
anayeumbwa kwa sura ya Kristo, kulingana wa Efeso sura 4:22 na 2:24.
Aucune des
Ndugu na dada, kusiwe hata moja ya hizi matabia zinazosemeka hapa zinazoweza kuonekana
se retrouve en aucun
ndani ya hata mtu mmoja katikati yetu.
S'il vous plaît, prenez à cœur parole d'introduction
Na wasihi mkamate kwa moyo neno la mwanzo na onyo,
lisez le
msome andiko hile tena ingine mara moja.
Poursuivons la lecture.
Tunaendelea na kusoma.
Nous lisons d'un
Tunasoma Petro wa kwanza sura 2 kwanza kwa mstari wa 7 mpaka mstari wa 10.
partir du verset 7. 1 Pierre chapitre
Petro wa kwanza sura 2 kwanza kwa mstari wa 7 mpaka 10.
du verset 7. Je lis maintenant
Nasoma sasa mstari wa 7 na wa 8. Mstari wa 7.
C'est donc à vous qui possédez la confiance
Basi damani hii ni kwenu mnaoamini,
Mais pour les incrédules, la pierre qu'ont rejetée les bâtisseurs
Lakini kwa wasioamini, jiwe wajengaji walilokataa limekuwa jiwe kubwa la pembeni.
est devenue la pierre angulaire. Et verset 8.
Anasoma mstari wa 8.
Et ainsi,
Na jiwe la kukwalisha na mwamba wa kuangusha,
une pierre d'achoppement et un rocher de Ils se heurtent à elle dans leur désobéissance,
kwa maana wanakwaa kwa neno lile wakiwa waasi,
ce à quoi ils sont aussi destinés.
waliwekwa kusudi wapate maneno haya.
Si nous avons encore quelques versets de la parole
Hapa tena kuna maandiko fulani ya neno la kuanzisha,
et la différence nous est présentée directement devant nos yeux.
na tofauti inaonyeshwa kwetu mbele ya macho yetu.
Les incrédules se heurtent
Wasioamini wanakwaa
à la précieuse pierre angulaire sur laquelle l'Église fondée
kwenye jiwe la damani la pembeni ambalo kanisa linajengwa juu yake,
et sur laquelle nous,
jiwe ambalo sisi kama vile mawe iliyo hai nasi tuliweza kujengwa juu yake.
comme des pierres vivantes, nous avons été édifiés. Lui, la pierre angulaire, et nous, des pierres.
Yeye jiwe la pembe la pembeni, nasi mawe, na hiyo ndiyo majengo ya Mungu.
Et c'est l'édifice de Dieu. Mais les incrédules se heurtent à notre bien-aimé Seigneur et Sauveur,
Lakini wasioamini wanakwaa kwa Bwana wetu mpendwa na Mwokozi
qui est devenu notre pierre précieuse et pierre angulaire.
aliyegeuka kuwa jiwe letu la damani na la pembeni.
Mais, je vous prie de le relire, ils se heurtent dans leur désobéissance contre la parole.
Lakini nawaomba tena muweze kusoma, wanakwaa katika utoamini kwao, katika kutotii kwao, wanakwaa kwenye neno.
Les incrédules sont désobéissants.
Wasioamini
Les croyants sont obéissants.
ni watotii, waamini ni watiifu.
Les croyants ne se heurtent pas.
Waamini hawakwake, wasioamini wanakwaa.
Les incrédules se heurtent. Que Dieu, le Seigneur, fasse grâce que nous ne nous heurtions à aucune parole de Dieu,
Acha Bwana Mungu aweze kufanyia neema ili tusiweze kukwaa kwa neno hata moja la Mungu,
mais que nous croyions de tout cœur chaque parole et que nous soyons
lakini tuweze kuamini kwa moyo wote kila neno, na ili tuweze kujengwa, ili Mungu Bwana aweze kukaa na kutenda katikati yetu.
afin que Dieu, le Seigneur, puisse habiter et agir au milieu de nous. Poursuivons la lecture.
Tuendelee na kusoma.
Nous lisons le verset 9 et 10.
Tunasoma mstari wa 9 na 10.
Vous, au contraire, vous êtes la race élue, le sacerdoce royal,
Lakini ninyi ni taifa chaguliwa, ukohani wa kifalme,
la nation sainte,
taifa takatifu,
le peuple choisi pour lui appartenir.
watu walio mali ya Mungu mwenyewe,
Et vous devez proclamer les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à sa merveilleuse lumière.
mpate kutangaza uzuri wake ambaye aliwaita ninyi toka giza mwingie katika nuru yake ya ajabu.
Vous qui auparavant n'étiez pas un peuple, mais qui maintenant êtes le peuple de Dieu.
Ninyi msiokuwa taifa zamani, lakini sasa ni taifa la Mungu.
Auparavant sans miséricorde de Dieu, mais maintenant riche en miséricorde de Dieu.
Mliokuwa hamkupata rehema, lakini sasa mumepata rehema za Mungu.
Quelle plénitude
Ni ujao gani ya mawazo ya Mungu inayosemeka katika andiko hili?
pensée de Dieu est exprimée dans ces versets. Amen.
Amina.
Vous êtes la race élue,
Ninyi ni taifa iliyochaguliwa, ukohani wa kifalme,
le sacerdoce royal, la propriété de Dieu,
mali ya Mungu,
la troupe rachetée par le
kundi lilokombolewa na damu,
fait enfant, fils et fille de Dieu par grâce au moyen de la nouvelle naissance.
mliofanya wana wavulana na wasichana wa Mungu kwa neema kupitia kuzaliwa upya.
Et nous pouvons croire tout cela de tout notre cœur, sans faire des efforts.
Nasi tunaweza kuamini hii yote kwa moyo wetu wote bila hata kufanya bidii moja.
Cela nous a été donné.
Ile ilipewa kwetu.
Nous sommes une partie de ce que Dieu a fait.
Sisi tuko sehemu ya yale ambayo Mungu aliyofanya, na ndiyo maana tunafurahi kwamba
Et c'est pourquoi nous nous réjouissons que de telles précieuses paroles, des paroles réconfortantes, consolantes, nous aient été adressées.
maneno kama haya damani, maneno ya kuweka nguvu, ya kufariji, iliweza kuambiwa kwetu.
Vous êtes Pas, non pas vous serez
Muko, lakini sio mtakuwa, lakini muko taifa lilochaguliwa.
la race élue. Vous, la royauté,
Ninyi muko ufalme,
fils de Dieu.
ninyi wavulana na wasichana wa Mungu.
Vous avez trouvé grâce.
Muko mulishaka pata neema,
Vous avez été prédestinés à croire maintenant le message divin du salut.
muliweza kutayarishwa ili muweze kuamini sasa ujumbe wa kiungu ya wokovu.
Vous avez été destinés à faire partie de l'Église.
Muliweza kuchaguliwa ili muweze kuwa sehemu ya kanisa bibi harusi.
C'est une prédestination divine que nous avons reçue et acceptée.
Hiyo ni matayarisho ya kiungu ama kuchaguliwa ya kiungu ambayo tuliyoweza kupokea na kukubali.
Remercié soit notre Dieu.
Mungu wetu aweze kushukuriwa.
Comme il est écrit
Na kama vile inavyoandikwa
ailleurs dans la parole, ce que nous serons n'a pas encore été manifesté.
huko nafasi nyingine katika neno, yale tutakayokuwa haijaweza kuonekana, lakini wakati ile itakapoonekana,
Mais quand cela sera manifesté, alors nous serons semblables
sasa tutaweza kufanana
à notre Seigneur en tant que rachetés, fils et filles de Dieu.
na Bwana wetu yeye, kama sisi kama vile waliokombolewa wavulana wasichana wa Mungu, kulingana na Yohana wa kwanza sura 2 mstari wa 2.
Selon 1 Jean chapitre 3, verset 2. Oh, frères et sœurs, comme nous pouvons être reconnaissants d'avoir trouvé grâce auprès de Dieu.
Oh, ndugu na dada, ona jinsi tunaweza kushukuru kwa maana tuliweza kupata neema kwa Mungu, kwake kupewe heshima.
À lui soit l'honneur. Lisons encore quelques passages bibliques.
Tusome tena andiko fulani za Biblia na kusihi.
Je t'en prie. Nous lisons 2 Pierre chapitre 1, verset 3.
Tunasoma Petro wa pili sura 1 mstari wa 3 na wa 4.
2 Pierre chapitre 1, verset 3 et 4.
Petro wa kwanza wa pili sura 1 mstari wa 3 na wa 4.
Je lis le verset 3.
Nasoma mstari wa 3.
Sa divine puissance a en effet donné tout ce qui est nécessaire à la vie et à la
Kwa kuwa uwezo wake wa Mungu ametupa sisi vyote vilivyo pamoja na uzima na utawa, kwa kujua yeye ambaye aliyetuita sisi kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe.
par la connaissance celui qui nous a appelés par la gloire, la vertu qui lui sont propres. Remercié soit le Seigneur. Dieu nous a véritablement tout donné, tout ce dont nous avons besoin, et cela par grâce.
Bwana Mungu aweze kushukuriwa. Mungu aliweza kutupatia yote yale yote ambayo tulikuwa tunahitaji, na hiyo ni kwa neema.
Et nous pouvons reconnaître le Seigneur.
Nasi tunaweza kushukuru Bwana, tunaweza kutambua mpango wake wa wokovu, tunaweza kutambua yale ambayo Mungu aliyopanga kwa ajili yetu, kuipokea na kuweza kupata sehemu ndani, kwa sababu tuliweza kupata neema kwa Mungu.
Nous pouvons reconnaître son plan de salut. Nous pouvons reconnaître ce que Dieu a prévu pour nous, le recevoir et y prendre part, parce que nous avons trouvé grâce auprès de Dieu. À lui soit l'honneur.
Kwake kupewe heshima na kusihi.
Je t'en prie. Nous lisons verset 4.
Tunasoma mstari wa 4.
Et par elle, il nous a donné
Tena kwa maneno haya ametupa sisi ahadi zake kubwa sana na za damani, ili kwa ahadi hizi mupate kuwa washiriki wa tabia ya Mungu, mkiwa mumeokolewa toka uharibifu ulio duniani kwa sababu ya tamaa.
les promesses précieuses et extrêmement importantes, afin que, par elles, vous échappiez à la corruption qui règne dans le monde par suite de la convoitise des sens, et que vous ayez part à la nature divine. Loué soit notre Seigneur.
Bwana wetu aweze kushukuriwa.
C'est à lui, ou c'est lui que nous devons remercier
Ni kwake, ni yeye ama ni yeye ndiyo tunapaswa kushukuru,
d'avoir reçu tout ce qui est nécessaire pour la piété, c'est-à-dire être comme Dieu,
kwa maana tuliweza kupokea ile yote iliyo lazima kwa ajili ya utawa, ni kusema kuwa kama vile Mungu.
du traducteur.
Mtafsiri ingine,
La nouvelle vie divine,
uzima mpya ya kiungu, matabia yale yote ambayo Roho wa Mungu anayoumba ndani mwetu, Mungu aliweza kutupatia hayo.
les vertus, tout ce que l'Esprit de Dieu opère en nous, Dieu nous les a donnés. Nous n'avons rien apporté.
Hatukuweza kuwa na kitu hata kimoja sisi wenyewe, yote ni neema ya Mungu.
Tout est grâce de Dieu. Toutes les vertus, tout ce qui fait partie de l'homme nouveau, Dieu nous l'a donné par grâce.
Hizo matabia zote, yale yote iliyo sehemu katika mtu mpya, Mungu aliweza kuitupatia kwa neema.
Et nous sommes vraiment reconnaissants de pouvoir dire,
Nasi tunashukuru sana kwa maana tunaweza kusema
nous sommes nés de nouveau pour une espérance vivante.
tumezaliwa upya kwa ajili ya tumaini lililo hai.
La semence divine de la parole a été placée en nous.
Mbegu ya kiungu ya neno iliweza kuwekwa ndani mwetu,
Et l'Esprit de Dieu est
na Roho wa Mungu iliweza kuja juu ya mbegu ya neno na ikaweza kuumba ndani mwetu uzima mpya na ya kiungu.
Et divine. Amen.
Amina.
À lui soit l'honneur.
Kwake iweze kupewa heshima na kusihi.
Je t'en prie. Nous lisons d'un Pierre chapitre 1, verset 2.
Tunasoma Petro wa kwanza sura 2 mstari wa Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 2 mpaka 7.
1 Pierre chapitre 1, verset 2, 7. Je lis le verset 2.
Nasoma mstari wa 2.
Et qui sont élus selon la prescience de Dieu le Père,
Kama vile Mungu Baba alivyotanguliwa kuwajua ninyi katika utakaso wa Roho kwa kutii na kunyunyuziwa damu ya Yesu Kristo, neema na salama ziongezewe kwenu.
par la sanctification de l'Esprit, afin qu'ils deviennent obéissants et qu'ils participent à l'aspersion du sang de Jésus-Christ. Que la grâce et la paix vous soient multipliées. Selon la prescience de Dieu, Dieu a vu à l'avance
Kulingana na kujua kwa Mungu. Mungu aliona tangu, alijua tangu, aliona tangu mbele ni nani ambaye atakayekubali na ni nani atakayekataa, nani atakayeamini na nani atakayekataa kuamini.
qui acceptera, refusera, qui croira et qui ne croira pas. Et c'est ainsi que nous pouvons, en tant que des personnes devenues croyants de manière biblique, nous pouvons remercier le Seigneur de nous avoir accordé par grâce tout ce qui est nécessaire pour la vie divine.
Na ni kwa hivyo ndio nasi tunaweza kama vile watu waliogeuka kuwa waamini mahali ya kibiblia, tunaweza kushukuru Bwana kwa maana aliweza kutupatia yale yote iliyo ya lazima kwa ajili ya uzima ya kiungu. Na kusihi, tunasoma mstari wa 3.
Nous lisons le verset 3. Loué soit le Dieu et Père de notre Seigneur Jésus-Christ, qui selon sa grande miséricorde nous a fait naître de nouveau pour une espérance vivante par la résurrection de Jésus-Christ d'entre les morts.
Atukuzwe Mungu Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alituzaa kwa rehema zake nyingi ili tupate tumaini lenye uzima kwa ufufuko wa Yesu Kristo kutoka wafu.
Amen.
Amina.
Remercié soit le Seigneur.
Bwana aweze kushukuriwa.
Ici, cela est encore souligné.
Hapa ile nayo inaonyeshwa tena vizuri.
Remercié soit Dieu qui nous a fait naître de nouveau.
Bwana Mungu aweze kushukuriwa ambaye aliyetuzaa upya.
Et ici, nouvelle naissance est mise en liaison avec la résurrection de Jésus.
Na hapa kuzaliwa upya inaonyeshwa ikiambatanishwa na ufufuko wa Yesu Kristo.
Frères et sœurs, notre Rédempteur est mort.
Ndugu na dada, Mwokozi wetu alikufa,
Il a été enseveli.
alizikwa,
Il est descendu dans les profondeurs.
alishuka katika vilindi,
Et il a pris les captifs et est ressuscité.
alishika hao wafungwa, akafufuka.
La résurrection de Jésus est le triomphe, la victoire de la rédemption accomplie.
Ufufuko wa Yesu Kristo ndiyo ushindi, ushindi, ushindi ya ukombozi iliyotimilika.
Et c'est pourquoi nous remercions Dieu
Na ndiyo maana tunashukuru Mungu kwa moyo wote,
de ce que nous pouvons accepter tout cela,
kwa maana tunaweza kukubali hiyo yote,
le croire et pouvoir remercier le Seigneur pour cela.
kuiamini na kuweza kushukuru Bwana kwa ajili ya hiyo na kusihi.
Je t'en prie. Nous lisons les versets 4.
Tunasoma mstari wa 4 na 5.
Verset 4.
Mstari wa 4,
Pour un héritage qui ne peut se corrompre, ni se souiller, se flétrir,
tupate urithi usioharibika, usio na uchafu wala usiopunguka, mliowekewa akiba mbinguni.
vous est réservé dans les vous qui par la puissance de Dieu êtes gardés par la foi pour le salut est prêt à être manifesté dans les derniers temps.
Ninyi ninyi munalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mupate wokovu ulio tayari kufunuliwa kwa wakati wa mwisho.
Remercié soit le Seigneur
Bwana aweze kushukuriwa,
pour être manifesté dans les derniers temps dans lesquels nous vivons maintenant.
ili iweze kuonekana katika wakati wa mwisho ambayo tunayoishi sasa. Kwa wakati huu,
Tout ce que Dieu fait dans l'Église du Nouveau Testament depuis 2000 ans
yale yote ambayo Mungu aliyofanya ndani ya kanisa la Agano Jipya tangu miaka 2000
arrive maintenant à l'achèvement.
inafika sasa kwa mwisho katika utimilifu wake ama kumalizika kwake.
Et l'Église du Nouveau Testament est ramenée à l'origine, au commencement, absolument 100%
Na kanisa la Agano Jipya linarudishwa kwa mwanzo, ikifanana 100%, ikirudishwa 100% vizuri vizuri kwenye neno la wa mitume na manabii.
ramenée à la parole originale des apôtres et des prophètes. Nous avons compris
Tuliweza kuelewa kwamba hapa inahusu agano, anaonyesha Biblia kwamba inahusu agano na kwamba hakuna chochote kinapaswa kuongezewa kwenye hiyo agano. Na ni hivyo hivyo, ijapokuwa tunaweza kutambua kwamba hizi madhehebu zote za kidini wote waliweza kuongeza kukiri kwao kwa imani, na hakuna hata mkundi moja ya Kikristo ambayo inaweza kuwa kwenye kiwango cha yale ambayo inayoandikwa hapa, ama ambaye anaweza kushilinganisha ama kuweka katika mashaka. Wote wanaamini kama vile wanavyotaka, lakini sasa ujumbe wa kiungu inaambiwa kwa wale ambao waliotayarishwa ili waweze kuona utukufu wa Mungu. Na ndiyo maana sasa ni wakati ya mwito kutoka. Ninyi taifa langu, tokeni katikati yao, tokeni katikati ya mataifa yote na malugha zote, tokeni katika madhehebu yote, mtoke katika madini zote za watu, mtoke katikati yao, mutengane, musiguse hata kitu kichafu ambacho kisichoandikwa katika Biblia. Amina. Musiguse, muguse tu kwa yale ambayo yanayoandikwa katika Biblia. Muamini tu yale yanayoandikwa katika Biblia. Na ndiyo maana hii wakati ni wakati iliyo ya lazima sana ndani ya kanisa la Agano Jipya. Na ndiyo maana neno takatifu linapaswa kutangazwa ndani ya utakatifu wake na ndani ya woga, kama ilivyokuwa imetangazwa na wa mitume na manabii wakiwa chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana linapaswa kuonyeshwa kama vile neno la Mungu. Hapa inahusu neno la Mungu, anaonyesha Biblia. Haihusu neno la Isaya, haihusu neno la Yeremia ama neno la Petro ama neno la Paulo. Hii anaonyesha Biblia ni neno takatifu la Mungu, na mbingu na dunia vitapita, lakini neno la Mungu litadumu hata milele, kulingana na Mathayo 24 mstari 35. Na lakini sasa tunafika kwa hatua watu wa Mungu, manabii na wa mitume walikuwa wachukua neno la Mungu, njia ambazo Mungu angeweza kuzungumzia kupitia hao. Waliweza kuleta neno la Mungu wakiwa na uvuvio, nasi tunashukuru sana kwa hiyo, kwa ajili pia ya Biblia na kwa ajili ya Agano la Kale na Agano Jipya. Na wasihi wapendwa ndugu na dada, mkubali hiyo. Tuko kwa mwisho wa mwisho, kurudi kwa Bwana iko kwenye mlango. Hatupashwi tena kukamata wakati wa mawazo, hapana, lakini ndani ya kipimo ambako neno la Mungu linapewa kwetu, tuliamini kwa moyo wote ili tuweze kupata sehemu ndani ya yale Mungu anayofanya sasa ndani ya kumalizika. Na kusihi, tunasoma mstari wa 6 na 7.
C'est là ce qui fait votre joie.
Ndani yake mnafurahi sana, ikiwa sasa
Quoique maintenant, puisqu'il le faut, vous soyez pour un peu de temps
kwa wakati kidogo, kama ni lazima,
diverses épreuves.
mumehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kujaribiwa kwa imani yenu iliyo ya damani kubwa kuliko dhahabu inayoharibika, hata ikiwa imejaribiwa kwa moto,
Manifestant à la louange, à l'honneur et à la gloire lorsque Jésus-Christ apparaîtra.
Kuonekana kwa sifa na utukufu na heshima kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Alléluia.
Haleluya!
À l'apparition de Jésus-Christ, se manifestant à la louange de Dieu.
Wakati wa kuonekana kwa Yesu Kristo itaonekana kwa ajili ya heshima ya Mungu, shangwe ya Mungu.
Amen. Frères et sœurs, nous passons par des épreuves difficiles.
Amina. Ndugu na dada, tunapita katika majaribu iliyo ngumu, lakini katika hizo majaribu, kama vile tulivyosoma, imani yetu
Mais dans ces épreuves, comme nous l'avons lu, notre foi doit être mise à l'épreuve et être trouvée plus précieuse que l'or qui est éprouvé dans le feu.
inapashwa kuwekwa katika jaribu na kuonekana kuwa ikuwa ya damani sana kuliko dhahabu ambayo inayopimwa ndani ya moto.
Il n'y a pas une seule épreuve qui puisse
Hakuna hata jaribu moja ambayo inayoweza kututenganisha na Mungu.
nous séparer de Dieu. Chaque épreuve nous rapproche de Dieu et nous remercions le Seigneur de ce que sa parole
Kila jaribu inatukaribisha na kwa Mungu, na tunashukuru Bwana kwa maana neno lake
se réalisera en nous.
litatimilika ndani mwetu na kupitia sisi.
Remercié soit le Seigneur pour cela.
Bwana aweze kushukuriwa pia kwa hiyo na kusihi.
Je t'en prie. Nous lisons d'un Pierre chapitre 1, nous lisons le verset
Tunasoma Petro wa kwanza sura 1, tunasoma mstari wa 10.
1 Pierre chapitre 1, verset.
Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 10.
C'est au sujet de ce salut que les prophètes ont réfléchi, ont fait des recherches.
Katika habari za wokovu huu, manabii walitafuta na kuchunguza,
Ceux, eux, qui ont prophétisé au sujet de la grâce qui vous a été accordée.
wao waliotabiri juu ya neema ambayo
Les prophètes ont fait des recherches pour savoir quand s'accompliraient les choses que Dieu leur avait révélées.
itawafikia ninyi. Manabii walifanya utafiti wali waweze kujua wakati gani mambo ambayo Mungu alikuwa amewafunulia itatimilika.
Et frères et sœurs, aujourd'hui, nous avons l'Ancien et le Nouveau Testament.
Na ndugu na dada, leo nasi tuna Agano la Kale na Agano Jipya.
Nous voyons ce qui a été promis et nous voyons comment les promesses de l'Ancien Testament ont trouvé leur accomplissement
Tunaona yale ambayo ilikuwa imeahidiwa na tunaona namna gani maahadi za Agano la Kale ziliweza kupata utimilifu wake
déjà à la première venue de Christ.
wakati wa kuja kwa kwanza kwa Kristo.
Et maintenant, avant la seconde venue de Christ,
Na sasa mbele ya kuja kwa pili kwa Kristo,
comment les prophéties bibliques s'accomplissent devant nos yeux.
namna gani maunabii za Biblia nazo zinatimilika mbele ya macho yetu.
Et nous pouvons répéter encore et encore les paroles de notre Seigneur qui a dit dans Matthieu 24,
Nasi tunaweza kurudilia tena na tena zaidi maneno ya Bwana wetu ambaye aliyesema ndani ya Mathayo 24
quand vous verrez ces choses arriver, relevez la tête, car vous savez que votre rédemption,
kwamba wakati mtakapoona mambo haya yakifika, mnyanyue vichwa vyenu, kwa maana mnajua kwamba ukombozi wenu inakaribia.
selon Luc 21, 28.
Kulingana na Luka 21:28.
Que le Seigneur soit remercié.
Acha Bwana aweze kushukuriwa, na ile inapaswa kusemeka
Et cela doit être dit. De la même manière qu'avant la première venue de
mwile ile hali moja, kama vile wakati wa kuja kwa kwanza kwa Kristo ujumbe wa kiungu uliweza kuletwa na Yohana Mbatizaji.
un message divin a été apporté, et Jean le Baptiste
Yohana Mbatizaji alikuwa nabii aliyekuwa ameahidiwa ili aweze kutayarisha njia, ili aweze kutengeneza njia kwa Bwana na kutayarisha taifa ambalo litakaweza kumupokea.
était un prophète promis pour préparer le chemin, pour frayer un chemin au Seigneur et préparer un peuple qui le recevra. Ainsi, Dieu a fait la promesse avant le jour terrible de l'Éternel, avant que le jour terrible de l'Éternel n'arrive, avant que le soleil ne perde son éclat et que la lune ne se change en sang, avant que le jour du salut n'arrive à sa fin, Dieu voulait envoyer un prophète comme Élie qui ramènerait les cœurs des enfants de Dieu
Na hivyo hivyo Mungu alifanya ahadi kwamba mbele ya siku ya kuogopesha ya Bwana, kwamba mbele siku ya Bwana iweze ya kuogopesha ya Bwana iweze kufika, mbele jua iweze kupoteza mwanga wake na mwezi iweze kugeuka kuwa damu, mbele wokovu, siku ya wokovu iweze kufika kwa mwisho wake, Mungu alitaka ili aweze kutuma nabii kama vile Eliya ambaye angelipaswa kurudisha mioyo ya wana wa Mungu
vers les pères apostoliques, afin qu'ils sortent tout
kwa imani ya baba wa mitume, ili waweze kutoka katika yote
et qu'ils reçoivent le lien avec ceux qui avaient été proclamés et pratiqués au commencement.
na waweze kupokea mhusiano pamoja na wale ambao waliokuwa pamoja na yale ambayo ilikuwa imetangazwa na kuwekwa katika matendo kwa mwanzo.
Un Seigneur, une foi, un baptême, tout comme au commencement.
Bwana moja, imani moja, ubatizo moja, yote kama vile ilivyokuwa kwa mwanzo.
Retour avec tout
Rudi pamoja na yote kama vile kwa mwanzo, na ila tu yule anayeamini kama vile andiko linasema ndiye atakayefika kwenye lengo, na ile inapaswa kusemeka.
Et cela doit Tout le monde ne peut pas croire.
Wote hawezi kuamini yale wanayotaka na kisha ukiwa wawaze kwamba watanyakuliwa.
Non.
Hapana.
Nous lisons à propos
Tunasoma kuhusu Enoka kwamba alikuwa na ushuhuda mbele ya kunyakuliwa kwake,
qu'il avait le avant son que le bon plaisir
kwamba mapenzi makamilifu ya Mungu yalikuwa juu yake, kwa sababu alitembea pamoja na Mungu.
Ce n'est que lorsque nous
Nani wakati tunapokuwa katika uhusiano ama katika umoja na neno la Mungu, napo ndipo tunaweza kutembea pamoja na Mungu, na ile inapaswa kuwa hivyo kwa kila mtu katikati yetu.
pouvons Et cela doit Bien-aimés frères,
Wapendwa ndugu na dada,
ce n'est pas si difficile de mener une
si vigumu kuweza kuishi maisha pamoja na Mungu, kwake kuweze kupewa shukurani kwa ajili ya hiyo.
À lui soit le Donné la
Alitupatia nguvu na ataendelea
et continuera nous donner la force jusqu'à ce que nous
kutupatia nguvu mpaka tuweze kutoka katika imani tukiona tuliyoamini.
Je t'en prie.
Na kusihi, tunasoma Petro wa kwanza sura 1 kwanza mstari wa 12 mpaka 16.
Nous lisons à partir du verset 1 Pierre chapitre
Petro wa kwanza
1 Pierre chapitre 1
Petro wa kwanza sura 1 mstari wa 12 mpaka 16. Nasoma 12.
Il leur fut révélé
Wakafunuliwa ya kuwa
que ce n'était pas pour eux-mêmes, mais pour vous, que par leur ministère, ils devaient transmettre
si kwa ajili yao wenyewe, lakini kwa ajili yenu, walitumika katika maneno haya
annoncé
yaliyohubiriwa kwenu sasa na wale ambao waliowahubiri ninyi habari njema kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Amina, amina.
Ici, nous avons la réponse.
Hapa tunajibu yale Mungu ambayo aliyoahidi, ambayo Mungu aliyoahidi kupitia manabii
Ce que Dieu promis par proclamé
yaliweza kutangazwa na watu wa Mungu ndani ya Agano Jipya, watu ambayo walikuwa wamejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
des hommes Le même Saint-Esprit
Huyo Roho Mtakatifu moja
qui reposait sur
aliyekuwa juu ya manabii alikuwa juu ya wamitume ambao waliokuwa wametangaza neno, waliotangaza neno.
reposait sur Dieu soit remercié.
Mungu aweze kushukuriwa kwa ajili ya hiyo. Na kusihi, tunasoma kwa mstari wa 13.
Nous lisons le C'est pourquoi préparez-vous spirituellement,
Kwa hivi mkifunga viuno vyenu vya nia zenu, mkifunga viuno vya nia zenu, muwe wenye haki, wenye kiasi,
soyez espérance uniquement
mkitumainia
qui vous est offerte dans la
kwa utimilifu neema mutakayoletewa katika ufunuo wa Yesu Kristo. Amina. Bwana aweze kushukuriwa.
Spirituellement
Muweze kutayarishwa vizuri vizuri mwali ya kiroho ili muweze kusonga mbele kwa neema.
par grâce. Et nous remercions notre
Na tunashukuru Bwana wetu kwa maana aliweza kutupatia neema
de nous avoir d'être véritablement
ili tuweze kuvikwa vizuri vizuri na nguvu za juu, kwa maana bila kuvikwa nguvu
de la puissance d'en haut. Car sans l'équipement de la nous ne pouvons
hatuwezi kusonga mbele kwa bidii.
Et c'est pourquoi, bien-aimés frères, prions
Na ndiyo maana wapendwa ndugu na dada, tuombe ili Bwana mwaminifu aweze kutupatia kitendo cha nguvu cha Roho, kwa maana pamoja na hiyo ndipo kuna mfungwa nguvu ya Mungu.
le fidèle Seigneur avec cela est lié
Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu ambayo inayotenda katikati ya waamini, nasi tunashukuru kwa ajili ya hiyo.
la puissance de Dieu au milieu et nous en sommes Tout se passera.
Yote itapitikana kama vile Mungu alivyoahidi. Na kusi tunasoma mstari wa 14, 15 na 16 kama andiko ya mwisho.
Nous lisons Verset 14.
Mstari wa 14,
Comme des enfants obéissants,
Kama wana wa kutii,
comme des enfants de Dieu obéissants,
kama wana wa Mungu wa kutii,
ne vivez pas selon les convoitises que vous aviez autrefois pendant votre temps d'ignorance.
musijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu.
Mais puisque celui qui vous a appelé est saint, vous aussi soyez saints dans toute votre conduite.
Lakini kama yeye ambaye aliyewaita ninyi mtakatifu, nanyi vile vile muwe watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Puis dire déjà quelque chose qui soyez saints, car le Seigneur est.
Acha naweza kusema kitu fulani hapa, muwe watakatifu kwa maana Bwana ni mtakatifu.
Le temps est là où nous voulons véritablement subsister devant Dieu
Wakati ni sasa ambao tunapaswa sasa, tunataka sasa, ili tuweze kuishi, tusimama mbele ya Mungu katika yale yote tunayofanya.
dans tout ce que nous faisons. Et je me rappelle
Na nakumbuka
des saints avertissements que le frère Keller a lus
na hizo maarifa ambazo ndugu Keller aliweza kusoma ndani ya neno la kumwanzisha, kwamba
dans la parole d'introduction. Que rien ne se passe en nous, par nous, qui ne soit à la gloire de Dieu.
kusiwe chochote kinachopitikana ndani mwetu kupitia sisi hata ambacho kisichokuweza kuwa kwa utukufu wa Mungu, lakini kwa mfano ya yule aliye mtakatifu, nasi pia tuwe watakatifu ndani ya mwenendo wote, ndani ya mwenendo wetu wote kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Mais que, à l'exemple de celui, nous soyons dans toute notre marche, dans toute notre conduite pour la gloire de Dieu. Et frères et sœurs, c'est ainsi que notre Seigneur a prié dans Jean,
Na ndugu na dada, na ni kwa hivyo ndivyo Bwana wetu aliomba ndani ya Yohana 17, uwatakase ndani ya kweli yako, neno lako ndiyo kweli.
sanctifie-les dans ta vérité. Ta parole est la vérité. Jean 17.
Yohana 17 mstari wa 17.
Et aussi certain que nous avons reçu la vérité de la parole de Dieu,
Na ni kweli kweli kama nasi tuliweza kupokea kweli ya neno la Mungu,
aussi certain nous qui serons sanctifiés par le Saint-Esprit qui nous l'a révélé.
na ni hivyo hivyo kweli nasi tutaweza kutakaswa ndani kupitia Roho Mtakatifu ambaye aliyetufunulia hiyo.
Oh, loué soit le nom du Seigneur.
Oh, jina la Bwana liweze kushukuriwa.
Oui, pouvons nous exclamer que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite en nous et par nous tous.
Ndiyo, tunaweza kusema kwa sauti kubwa, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yafanyike ndani mwetu na kupitia sisi sote.
Je t'en prie.
Na kusihi.
Nous lisons encore le verset 5.
Nasoma tena mstari wa 16.
Car il est écrit, vous serez saints, car je.
Maana imeandikwa, muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
C'est ainsi que cela est écrit et c'est ainsi que cela est.
Na ni hivyo ndivyo inaandikwa, na ni hivyo ndivyo iko sasa.
Et nous remercions de tout cœur
Tunashukuru kwa moyo wote Mungu Bwana, kwa maana nasi tuko sehemu ya kundi iliyokombolewa.
le Seigneur de ce que nous faisons partie de la troupe rachetée. Et frères et sœurs, par le sang de l'agneau de Dieu, toute la dette a été payée.
Na ndugu na dada, kupitia damu ya mwana kondoo wa Mungu deni yote ililipwa, barua ya kustaki ilipasuliwa,
La lettre de condamnation est déchirée. Tout péché a été pardonné.
kila dhambi ilisamehewa, tulihesabiwa haki kupitia imani ndani ya ukombozi iliyotimilika, kama vile hatujawahi kufanya dhambi.
Nous avons été justifiés par la foi en la réparation accomplie, comme si nous n'avions jamais péché. Que le Seigneur soit remercié pour le sacrifice accompli à la croix de Golgotha.
Bwana aweze kushukuriwa kwa ajili ya dhabihu iliyotimilika kwenye msalaba wa Golgotha.
Et ce que Ésaïe a dit
Na yale ya Isaya aliyosema
au début s'est réalisé.
kwa mwanzo ilitimilika.
Au début dans Ésaïe chapitre 1.
Kwa mwanzo ndani ya Isaya 1, hata kama dhambi zenu zinaweza kuwa nyekundu kama vile damu, zitageuka kuwa mweupe kama vile theluji.
Quand vos péchés seront rouges comme le sang, ils deviendront blancs comme la neige. Que le Seigneur soit remercié.
Acha Bwana aweze kushukuriwa.
Pas une seule transgression, pas une seule désobéissance, pas un seul péché n'a subsisté.
Hakuna hata kosa moja, hakuna kutotia hata moja, hakuna hata dhambi moja iliyoweza kusimama.
Lettre de condamnation a été déchirée.
Barua ya kutuhukumu iliweza kupasuliwa, damu ya mwana kondoo ilimwangwa.
Le sang de l'agneau a coulé. Amen. Et frères et sœurs, pour que vous le sachiez une fois pour toutes, notre Seigneur et Rédempteur est entré avec son propre sang dans le Saint des Saints.
Amina. Na ndugu na dada, ili muweze kuijua ingine mara moja, Bwana wetu na Mwokozi wetu, mkombozi wetu aliingia na damu yake yeye mwenyewe ndani ya mahali patakatifu sana, na hapo
Et là, il a posé son sang sur l'arche de l'Alliance, sur le trône de la grâce, et le sang Encore là aujourd'hui.
alimwanga damu yake kwenye sanduku la agano, kwenye kiti cha neema, na damu hiyo ingali hapo mpaka leo, na itabaki pale mpaka mwisho, mpaka wa mwisho aweze kuokolewa.
Et il y restera jusqu'à la fin, jusqu'à ce que le dernier soit. C'est pourquoi nous voulons remercier notre Seigneur.
Na ndio maana tunataka tuweze kushukuru Bwana wetu.
Pas une propre justice, pas une propre sanctification, mais Dieu nous a tout donné par grâce.
Hakuna hukumu, haki yetu binafsi, hakuna utakaso yetu binafsi, lakini Mungu aliweza kutupatia yote kwa neema, na ndio maana tunamshukuru kwa ajili ya hiyo.
Et c'est pourquoi nous le remercions pour cela. Soyez certains, soyez sûrs de ceci.
Muwe na uhakika, muwe na uhakika hii, kama vile kweli kweli, kama vile Mwokozi alivyokuja kwetu,
Aussi certain que le Rédempteur est venu à nous et qu'il est venu dans un corps de chair et qu'il a pris sur lui, dans ce corps, tout ce qui peut nous arriver dans notre corps.
alikuwa kuja katika mwili wa nyama, akakamata juu yake ndani ya hii mwili yale yote ambayo inaweza kutufikia ndani ya mwili wetu.
Aussi certain,
Na ni hivyo hivyo kweli,
lorsque l'enlèvement aura lieu,
na ni hivyo hivyo wakati unyakuo itakapofanyika, nasi tutabadilishwa ndani ya mwili ya ufufuko.
nous serons transformés dans le corps de résurrection. Et il n'y aura plus de souvenirs du péché ou de quoi que ce soit.
Hakutakuwa tena hata kukumbuka dhambi ama kitu kingine chochote, lakini siku zote tutakuwa pamoja na Bwana.
Mais nous serons pour toujours avec le Seigneur. Alléluia.
Haleluya!
Pensons à la précieuse parole que Paul a adressée aux Thessaloniciens.
Tuwazie kuhusu neno la damani ambayo Paulo aliambia Wathesalonike wakati aliposema,
Il a dit, je vous le dis comme une parole du Seigneur, nous ne mourrons pas tous,
nawaambia kama vile neno la Bwana, hatutakufa sote, lakini sote tutabadilishwa kulingana na Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 15.
mais nous serons tous transformés, changés, selon 1 Thessaloniciens 4, verset 15. Oui, au retour de Jésus-Christ, nous serons tous transformés, changés.
Ndiyo, wakati wa kurudi kwa Bwana sisi sote tutabadilishwa, tutageuzwa, tutabadilishwa.
Et laissez-moi le dire encore une fois,
Na mniache niweze kuambia ingine mara moja,
la vie est dans le sang. Et aussi certain que la vie divine était dans le sang
uzima iko katika damu, na ni hivyo hivyo kweli kama vile uzima ilivyokuwa ndani ya damu ya kiungu ya mwana kondoo wa Mungu, na ni hivyo hivyo kweli uzima ya kiungu ilikuja juu ya wale wote ambao walioweza kukombolewa na hiyo damu ya mwana kondoo.
divin de l'agneau de Dieu, aussi certain, la vie divine est venue sur tous ceux qui rachetés par le sang de l'agneau. Et nous avons reçu la vie divine et éternelle et sommes devenus filles de Dieu.
Nasi tuliweza kupokea uzima wa kiungu na ya milele, na tukageuka kuwa wavulana na wasichana wa Mungu kwa neema.
Et nous verrons bientôt notre bien-aimé Seigneur Rédempteur.
Na tutaona hapa karibu Bwana wetu mpendwa na mkombozi atamaliza kazi yake ya ukombozi ndani ya wakati wetu.
Il achèvera son œuvre de rédemption dans notre temps. À lui soit l'honneur et la louange.
Kwake pewe utukufu, heshima na utukufu na shangwe.
Soyez bénis
Mubarikiwe
de la bénédiction du Dieu Tout-Puissant
kwa baraka ya Mungu mweza yote,
et en particulier
na sana sana
tous les frères sœurs.
wandugu wote wanaotumika.
Ne prêchez que ce que vous pouvez prêcher venant de la parole de Dieu.
Mhubiri tu yale ambayo mnaweza kuhubiri inayotoka katika neno la Mungu, kwa maana na ni kwa hivyo ndivyo umoja itakuwa pale, na inapaswa kuja na itakuja.
Car ce n'est qu'ainsi que l'unité sera là et elle doit venir et elle viendra. Soyez bénis dans le saint nom de Jésus.
Mubarikiwe ndani ya jina takatifu la Yesu.
Amen.
Amina.
Que c'est merveilleux de savoir
Ona, ni ajabu kujua Yesu Kristo
Jésus-Christ est à moi,
iko ndani mwangu.
celui qui a déchiré la lettre de condamnation
Yeye ndiye aliyepasua barua ya kutuhukumu.
est tout pour moi.
Yeye ni yote kwa ajili yangu.
Près de Jésus,
Kwa miguu ya Yesu, kwenye miguu ya Yesu,
l'air céleste nous enveloppe.
anga ya mbingu inatufunika,
Quand nous attendons en silence
kwa maana tunangoja katika utulivu mbele ya uso wake katika maombi.
devant sa face dans la prière. Plus près de ton cœur, Sauveur, est notre devise jour après.
Maneno yako ya moyo wako Bwana ndiyo maneno yetu ya siku zote.
Totalement consacré à toi,
Kutakaswa kwa ujao kwako,
quoi qu'il arrive.
kawa iwe kitu chochote kitazofika.
Plus près de Jésus, près de Jésus.
Karibu ya Yesu, karibu sana ya Yesu,
L'air céleste nous enveloppe.
Anga ya mbingu inatufunika,
Quand nous attendons silence
kwa maana tunangoja katika utulivu
devant sa face.
mbele ya uso wako katika maombi. Amina.
Ô mon Sauveur
O Mwokozi wangu mpendwa,
bien-aimé, libère-moi de mon propre moi,
nifungue kutoka mie yangu
que mon travail
na kazi zangu
et mes efforts soient le reflet de ta vie.
na bidii zangu zigeuke kuwa nuru ya maisha yako.
Près de Jésus, près de Jésus,
Kwenye miguu ya Yesu, karibu ya Yesu,
Père céleste nous enveloppe.
anga ya mbingu inatufunika,
Quand nous attendons en silence devant sa face dans la prière.
kwa maana tunangoja katika unyenyekevu katika maombi. Amina.